Vita na mauaji vinaendelea hapa Kyaka II kwenye kampu ya Kyaka II kwenye kuko kabila za watu wa mingi sana, me kuko tabia zengine zenye ziko na leta woga kwa kila mtu mwenye iko naziona. Kuna mauaji yenye haijulikane tena, biko na teka nyale watu wengine biko nasema kama na kukuliwa bikwamu. Sasa hapa kwenye tuko naenda ni fasi kwenye mtu ameua mwingine kisha wanamtia huko kwenye vitoro. Sasa tuko naendelea kwa juu tufike tuone kweli kweli penye biko nasema kama ni vitu gani. Sasa nyuma ya hivi tutakuya tena kuendelea tuulize maswali na wenye balikuwa ama watoto wao. Sasa mwache tuendelee kuangalia video hii. Asante sana.
Sasa tunataka tuulize mtoto wake atupatie story gisu vitu vilikuwa, muisikie na nyi mkuwe na chenye mnaweza fanya. Tunahitaji UN na ma FC na zingine vitongole vyote, mushuke mkuwe na chenye mnaweza mkatusaidia. Mama, jambo.
Jambo sana baba.
Mimi kwa majina naitwa Rukundo Alex.
Na mimi ninaitwa Kasindi Neema Wabenga, mtoto wa da Nyota Basubi. Mama tunazoea kumuita dada, jina yake Nyota Basubi, ndio jina ya mamangu.
Mama yako ndio huyu mwenyewe amekutana na kukufa.
Ndiyo, ni mamangu, ni mamangu.
Sasa nilisikia ngo alianza kukosekana, kukapita masiku na alishakosekana na hapatikane, kisha nyuma akakuya bakikuya mkutana na alishakufa, vilikuwa
Shie, tunaishi pale Bukere. Mama alikuwa hapa na wengine mzukulu wake. Sasa mjukulu alikuwa mgonjwa, akaenda tunziwa pale kunyumba, akabakia hapa na mloko yangu naye alikuwa hospitali. Mungu akasaidia akatoka. Kisha tukakaa bakakaa, sisi tulikuwa tunahusika na mloko kisiko kwa hospitali. Kisha bakakia kutuambia kama mama amepotea. Ilikuwa siku ya ine magharibi na tarehe
Mimi ilikuwa mu mwezi ya 11.
Mwezi wa 11. Ndio ilikuwa 12, ilikuwa mwezi wa 11.
Make kunapita mwezi yote na hapatikani.
Mwezi mzima apatikane. Njo tukafika hapa, nikatuma batoto mwende mwangalie bizukulu bake. Nikatuma Kefe, Joele na Danyota na Bene, bakakuya huko bakakuta ingine kifuli enye haiko yake.
Na kuna fungio na ingine kufuli yenyewe haiko ile ya kawaida.
Ndiyo, kifuli yenye haiko yake. Nikaita bacha imani, nikapana ripoti kwa bacha imani, bacha imani bakakuya hapa na watu yote walikuwa hapa bakashuhudia, bakaaji wote walikuwa tukashuhudia kama mkade haiko.
Bakaaji wote ba huko.
Sasa tulibomba kabomola nyumba tukakuta ndani mtu haiko me, kila kitu yote ilikuwa ndani, ilikosekana tu ni murago na torshi yake. Ndio vitu vyetu tuliona haviliona haviko ndani. Tukaendelea na kutafuta. Chaimani akanipatia karatasi wa watu, nikaenda ripoti ku polisi.
Uliripoti ku polisi Bujubuli ama Sweswe?
Ndiyo, Buchubuli, Buchubuli ndio niliendaka nikaripoti ku polisi. Kisha polisi akanambia tu pole, utafutishe tu na kutafuta, tusha kufika huku mapori kule kote, tukaenda mpaka huku ngambo ya Panjo bebi, tunafika kule ku nani ku masomo ya huku kama njo kwa Gode Kule mwale mabonde yote kule nilizunguruka, tuko tunazunguruka kule na hapa kwake tulizunguruka tukakosa, ndio tukasema basi tukaikala kunyumba tutafutie wapi?
Kwa Angels.
Ama niko na mtoto miezi 3 hii kitoni walipasa na anapotea.
Naye alipotea mwile mwezi ama yeye Alipotea mbele.
Yeye ndio alipotea mbele ya tate yake. Alipoteaka siku yenye mupokerwa manguo ilianzaka sweswe. Ilikuwa siku ya tatu. Namwacha kunyumba anaenda. Ndio nilisaishone mpaka hivi mimi siyo kwenye iko nishatafuta polisi. Tuliendaka na polisi mpaka Chegeka, polisi nayua kila kitu.
Make polisi naye ilipima kutafuta ikatumikisha nguvu zote.
Ndiyo, tuliendaka na polisi fasi yote, wanatuambia huyu alimubeba, huyu alimubeba. Polisi nayo ile kesi iko ku polisi na ya mama nayo iko ku polisi nayo.
Lakini bale benye balimbeba, huyu alibeba akapatia huyu na mwingine akapatia huyu, wote biko pale bale.
Yote tulibapata tukapatia ku polisi Buchubuli. Tukaenda na gari ya polisi ikatubeba Chegegwa mpaka Mubende. Pale batu bakapatia ku polisi Chegegwa, bakakatala habakumubeba. Basi tukasema tufanye nini? Balikuwa na mtoto mdogo alisha akagonjwa, balisha katala, balifaa siku 4 mupolisi.
Bakirudia sasa hivi iko kunyumba.
Tukasema basi tufanye nini? Tunakosa bato kosa bato wataendelea bakatala. Tukaamua basi tuwaachilie.
Make, kisha nyuma ya ile kutafuta hiyo siku yote kupita mu watu na wiko nasema huyu ndo alimbeba, nyuma njo mukade naye alikuwa yakosekana.
Tukabaacha Nyuma nanje sasa mukade naye alikuwa akosekana naye sasa tena naye.
Kulianza pita huko kama mwezi hivi ama wiki?
Ni mwezi mzima juu siku ya sita mukade alikuwa hapa kwake na mwisukulu wake alikuwa palitoka hapa saa 12 anakula chakula hapa kwake. Siku ya ine bakakatuambia mbusiku kama mukade haiko. Juu mimi nilikuwa na ndugu yangu kwa hospitali kwenda mwangalia, na mimi peke nilikuwa mgonjwa. Tulifika pa siku ya ine, siku ya mutu matare ndio sikumbuka, lakini nikiangalia kwele nani yake ni pape banatupatia Bujubuli ayua tarehe ile siku ya tano ndio nilienda Bujubuli ku polisi. Na ndivyo tulikaa tulikuwa tunatafutisha. Roho ikasema hapana, batoto bebiko mbali, bebiko mbali. Bakasema hapana, mshatafuta mnachoka. Muliingia ndani mule mukabisa mubonde mule kule, tukasema hatukuingia ndani, tulikuwa tunaangalilia tu hapa pembeni. Ndio bakatuambia mshikaze muingie ndani, tukasema basi
mchunge muone kama
Ndio tukasema basi tumaini yetu ya mwisho twende tuingie ndani.
ni kuingia tu muone kama
Nilipigia Chaimani simu, nikapigia Chaimani abasiojiweza simu, tukapigia wa dezone simu, tukapigia ba defense simu, bakaturuhusia Kuingia.
kuingia. Muliwaita mbele ya kuingia?
Mbele kuingia tulita bacha ile bale bote tulita Chaimani, tukaita secrétaire wa dezone, tukaita ba defense bakatuambia banaturuhusia tuingie. Na ndio vile tuliingia, tulikuwa kama batu saba. Tukashigabula mule mupori mule, babo bakapita hivi, bengine tukapita huku ngambo kusudi tukie tukutanani hivi. Ki tukapita huku, binsukulu bakapita huku, mapita huku maji tulishika jo tukie tukutanani, njo nikasikia binjukulu bake batoto yangu banaanza lalamika, njo tulikimbia tukakuta kweli mutu na bajirani pia balitusaidia kutafuta, haiko shie peke tu. Na bajirani balikuya banaume banamuke balitusaidia kutafuta pale, bote biko bashuhuda, sisi tuliona Ni murago.
Mkaviona vile. Sasa hakuna tana mtu mmoja mwenye mko make mnaweza suspecte mseme huyu mtu njo tuko naye na shida hivi na hivi, tulifaa hivi na hivi naye, make saa hii ndo anaweza kuwa iko nafaa hivi vitu juu unaona ni vitu iko sasa, ni mtu mmoja mwenye iko nafaa hivi nafaa hivi, kama kukosekana kukipita masiku nyuma ya kuripoti watu, nyuma ya kutoka kishuka kutana na mkade naye anakosekana vikakuyamo na kukufa, make hakuna hata na mtu mmoja shida naye unaweza sema kose kuna mtu hivi na haiko kusema useme jina
Mie mi sina shida na mtu hapa kabisa, binafsi sina shida na mtu. Miaka 14 niko depuis 2013 ndio nifikaka hapa Kyaka. Siaenda ku polisi, siaenda kwa Chaimani, sina shida na mtu.
Manake mui mwaka ndio vinaanza tu.
Ehe, sina shida na mtu. Siagombanaka na mtu. Ndio, mimi siko mwanadamu, tunaweza gombana na jirani kunini, lakini tunaombana msamaha na vinaishia pale. Mimi siaenda ku polisi, siaenda na kwa Chaimani, sina hata kesi kule. Miaka 14 mimi naingia hapa. Sina shida na mtu.
Haya.
Kwa niko.
Okay. Sasa kama mnaona, najua kama mmeelewa kila kitu kwa huyu mtu mwenyewe amekufa, na sio ye peke, kuna wengine hata walikuwa na ua siku hii inaisha, kesho na mwingine naye amekufa. Na masiku zenyewe zilipita tulikuwa nasikia wenyewe wamekufa, na kuna wenyewe walikuwa wanateka nyali wanawabeba wanarudisha na ni maiti na walisha kufa. Sasa sijui kama tunaweza tukafanya nini, lakini tunalomba kama kuna gisu mnaweza saidia hawa watu, mnaweza mkasaidia kwa nguvu zenu, mkatafuta kisi ya kuwasaidia kwa juu. Kama kuna mtu mwenyewe iko na bafata iko nafata vyenye viko nafanya, wameanza peleka mtoto anakosekana na sai hayapatikana tena nyuma na anakosekana mpaka na wamekutana na amekufa. Make tunaomba vitongole vyote mtafute kisu mnaweza mkasaidia, hata nasi tungali nyuma yao, tutaendelea kufanya kitu yoyote. Mukade, kuna kitu yenyewe unaweza ambia watu wenyewe wanafata hii video yetu, kila mtu kama ni vitongole chenye unaweza sema chochote, mahitaji yoyote unaweza sema.
Basi niseme nini baba? Kila kitu nilipeleka ku polisi najua. La na kutafuta ufasi yote.
Kama nabo wataweza nisaidia, surtout ule mtoto mkade tulishaona maiti yake kwenye iko. Mtoto atunisha mkosa. Na foto ya mtoto tulitia kwa magrupe mbalimbali, tuliripoti kila kitu yote yote. Sasa ambia tu watu wakubwa bashikaze pati sécurité mu mungini juu tunateseka sana. Haiko mie peke tu. Asante.
Asante, asante sana, tunashukuru kwa kuvumilia yako.
Sawa.
Tunaendelea kuvumilia.
Asante.
Asante sana. Basi.